Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako sawa, basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo inahusiana na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Mwanadada huyu ni raia wa Kenya 254, na pia vile vile tutamzungumzia msanii ambaye anatokea pande za Tanzania, Dar es Salaam. Hapo tutakuwa tunamzungumzia moja kwa moja King himself Alikiba. Sasa Alikiba ni kwamba alishawahi kufanyaga ngoma ambayo alikuwa ni ngoma ya alishirikiana na msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye anakwenda kwa jina la Christian Bella. Ngoma inaitwa Nagaramia na ilifanya vizuri sana na watu wengi sana wanaifahamu. Sasa baada ya kufanya ile ngoma ni kwamba ile ngoma Tanasha Donna, yani mpenzi wa sasa hivi, yani current girlfriend wa Diamond Platnumz, alitumika katika ile ngoma kama video vixen. Sasa kuna interview ambayo sasa hivi ina trend sana katika kurasa za kijamii, yani hususan Instagram. Kuna interview ina trend sana ikimuonyesha Tanasha Donna akifanya mahojiano na Ayo. Sasa ambapo wanafanya mahojiano, interview ilikuwa ni ndefu, lakini kuna kipande ambacho kinasambaa sana, ni kile kipande ambacho yeye akiwa anamsifia msanii Alikiba. Sasa kilichotokea ni kwamba Ayo alimuuliza swali kwamba kwa nini ulikubali kufanya video ya Alikiba? Tanasha akajibu kwamba, namnukuu, Alikiba kwanza ni artist mkubwa sana. I grew up listening to Alikiba toka niko mdogo. He has good exposure. First of all, ni artist very professional, yupo professional yeye na management yake, na napenda pia kazi zake, ndo maana nikafanya kazi na yeye. Mwisho wa kumnukuu. Hayo ndo maneno ya Tanasha Donna Oketch akiwa anamzungumzia Alikiba, akitoa sababu kama jinsi alivyoulizwa swali, akitoa sababu kwa nini aliamua kufanya kazi na Alikiba. So hii hapa inamaanisha kwamba Alikiba ni msanii ambaye yuko professional, ambaye anajali kazi yake kama jinsi Tanasha alivyodondosha hizo sifa, kwa sababu alishawahi kufanya kazi naye, kwa hiyo anafahamu vizuri Alikiba ni msanii wa aina gani. So that's it. Hayo ndio maoni ya Tanasha kuhusiana na Alikiba na professional yake zima ya music. Wewe pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini katika comment section, nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakuwa naiona, na pia vile vile kwa update nyingine na story kibao ambazo zina trend katika social media na sehemu nyingine tofauti tofauti East Africa, Africa na duniani kwa ujumla, basi kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button hapo chini na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.